Jamani Ashu wangu. Mtoto wewe ukinitazama. Jamani. Jicho ile nikikuangalia naona sura yangu inapita kwenye macho yako kama wepa. Kwa hiyo unasemaje leo?
Mimi nimekuja kukusikiliza wewe.
Basi uking'ata kucha hivyo unanitetemesha mwili. Jamani. Nakuonea haya unajua Ashu. Kwa hiyo unasemaje leo?
Leo mimi ndio siku ambayo nimepata muda.
Leo eh? Kwa hiyo mimi nataka tukalale. Usiku mzima. Wewe unasemaje? Sasa mpenzi wangu miaka miwili nakufukuzia. Maana kama ningekuwa nalima mpunga sasa hivi tayari mimi nina magunia 100 ndani. Nimehifadhi miaka miwili. Miaka miwili unajua kilimo cha mpunga mtu hapo tajiri huyo. Mimi nakufukuzia wewe miaka miwili mpaka leo sijakupata.
Nitajua labda muda wangu labda. Yenyewe hapa tu nyumbani nimejiiba.
Ndio unajua nyinyi watoto wa geti kali mpaka mtu kumpata. Maana mimi na wewe sasa hivi tuna muda mrefu miaka miwili. Kwa hiyo unanishauri vipi hapa?
Kidogo tu labda, lakini muda wa kukaa tu siku mzima
Kwa kama muda gani? Alafu using'ate kucha bwana jamani.
Bana.
Kwa hiyo una muda gani hapo uhuru wako?
Yaani labda dakika 10 tu au dakika 15. Maana tu hapa yenyewe nyumbani nimejiiba.
Sasa dakika 10 hapa tukipanda kilima tu hiki dakika 10 sikishaisha. Mpaka tukifika ndani si zimeisha hizo dakika 10. Nusu saa.
Kidogo labda kwa mbali.
Nione huruma bwana mtoto mwanamke mwenzio jamani. Tuenzetu basi tangulia. Huko. Nani Ashu?
Twende bye.
Ya utanitoa roho yangu mtoto wewe. Jamani. Nani huyo? Toba, kamba hii. Nani? Majirani tu wana roho zao mbaya hawa. Jamani. Watakwenda kwenye roho zao mbaya wamepeleka hapo. Sasa. Sana mpenzi wangu. Yaani nakupa vitu kama hivi.
Ah.
Hapa kukai.
GOBOGOBO. Nakuona mwanangu.
Na tunaonana.
Face to face. Namna hii.
Ndio.
Mambo shwari, salama.
Poa, bye.
Mtoto Ashu.
Ashu.
Yule alikuwa anaambiwa Ashu nini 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 ndio huyu.
Ah, ndo huyu kumbe. Ah, si. Safi. Ah, wapi tena ndugu yangu? Wapi tena?
Ukubwani tunaenda.
Ah, umetoka utotoni. Ah, mimi naona una.
Ngoja baby, anataka niombe.
Ah, nini?
Watu kama wana shida zao wanataka kuomba. Niombe.
Ah, mimi nikuombe. We Mungu.
Unataka kuniomba hela?
Yesu.
Unataka kuniomba hela?
Mtume.
Unataka kuniomba hela?
Mimi nikuombe hela. Acha masiala bwana ndugu yangu. Sasa sikiliza ndugu yangu. Unajua bwana, mimi nani marafiki wa muda mrefu sana.
Ndio. Ndio.
Tumefahamiana, tumesoma wote, tumemaliza wote.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa baba iko hivi.
Ngoja msikilize mwangu. Wewe unataka kusemaje?
Ashu, samani, naomba tuongee dakika moja tu mwanangu, dakika moja.
Si nilikwambia mimi shetani kataja jina. Anataka kuniomba huyu.
Muda unaenda nini
Ndio mpenzi wangu.
Sikiliza dada, unaposema muda unaenda, ukitaka muda uende haraka haraka utazeeka bure. Nataka niongee naye dakika moja tu kwa manufaa ya maisha yake.
Sisi tuna jambo letu.
Manufaa ya maisha yangu. Wewe.
Sisi tuna jambo letu bwana.
Hebu njoo, ngoja nikuonyeshe Ashu. Mgeuka. Umemwona huyu? Wewe una nguvu ya kunizidi mimi kumzidi Ashu. Wewe.
Baba nisikilize, hebu samahani, hebu acha utani bwana. Njoo tuongee kwanza.
Twende bana.
Wewe una
Njoo bana tuongee.
Muda unaenda bana, twende huku.
utaunyofua huo mkono. Ngoja baby.
Njoo, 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 njoo.
Wewe utaunyofua huo mkono. Mikono yenyewe kupachikwa hii.
We nini bwana?
Anataka utoe bure mkono wenyewe kupachikwa huu. Wewe una nguvu ya kumzidi Ashu.
Nini bana, twende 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 twende.
Ngoja baby kwanza.
Nisikilize basi kwanza mwanangu.
Asema.
Unajua kuna vitu vingine utakuja kujilaumu baadaye. Mimi ni dakika moja tu nizungumze na wewe. Inawezekana kabisa katika dakika moja hiyo nikamaliza katika maisha.
Sasa muda wote unapiga kelele ukuta ushaongea hilo jambo.
Dakika moja ya kukupa wewe sina kuliko kumpa masaa matatu Ashu.
Basi twende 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 twende, achana naye.
Ngoja kidogo.
Nisikilize dada, shemeji, mpenzi, switi, naomba dakika moja tu.
Wewe usimwite switi huyu.
Ah, lakini mimi nimeomba dakika moja tu nizungumze na wewe.
Wewe unataka kuongea nini? Hebu zunguka hivi Ashu akuone. Kaa hivi. Wewe unasemaje? Wewe una nguvu ya kumzidi huyu? Wewe huna nguvu ya kumzidi Ashu.
Basi twende, muda unaenda, achana naye.
Wewe bwana nenda bwana. Mimi nitakutumia kwenye namba yako ya simu. Wewe huna lolote unataka unipige kibabu. Anaomba yule. Wewe huna lolote unataka kuniomba. Wewe unataka kusemaje wewe?
Ah, nenda baba.
Ndio mimi naenda. Nenda. Na kama umetega kitu huku tujikwae.
Nakwambia utaumia. Ashu twende.
Hizo dakika ulizokuwa unapiga kelele hapo ungeshanisikiliza, ningeokoa vingi sana mimi.
Dakika gani? Una la maji. Ngoja kubebe mpenzi wangu. Maji ya chooni haya yanatokea huko.
Wewe umbebe wapi? Wewe unataka kufa bure wewe. Kilo zako 40, mwenzako na 80 huyo.
Nipe.
Nusu kwa nusu. Haya nione, mbebe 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 mbebe.
Nani achi? Ani achi? Twende Ashu.
Mbebe nione, mbebe mbebe kama hajavunja mifupa ya roho hiyo.
Nakwambia niachi. Nakwambiaje aniachi? Ashu nikwambie kitu.
Haya. Ah.
Nakupenda mpaka haja kubwa imenibana.
Wewe unataka kumuongopea mwenzako mbebe kwa mwili gani uliokuwa nao?
Nikwambie kitu. Unajua mimi nakupenda mpaka haja kubwa imenibana. Yule ajui eh. Kama haja kubwa imenibana kwa ajili yako. Ajui yule.
Nenda kafe mwanangu, nenda kafe.
Wewe nenda bwana wewe.
Na nenda kafe. Aya.
Twende bwana kwa mpenzi wangu.
Ndugu yangu wewe. Sasa huko unapokwenda yakakukuta nayo kukuta, hapo ndo naambia ti GOBOGOBO kakonda, na huo mwili unakuwaje wewe? Nikija kusikia GOBOGOBO amekonda mimi. Haya. Utanikumbuka mbwa wewe.
Ndugu. Unajua ulichokuwa unataka ukifanya mwanzo, mimi nikawa nimekushtukia. Unajua wewe ulitaka mimi kuniharibia.
Ndio.
Ila mimi nikakuacha vile vile, nikawa nimeingia ndani. Mama pale chombo kuliko ninachonyota. Nimefunga toka jana.
Sasa baba, nikwambie kitu kimoja, sawa? Unajua mtu anapokuwa anakuita, huwezi jua kwamba huyu anataka akuharibie au akutengenezee mazingira ambayo yako safi.
Ndio. Sasa wewe mazingira gani utakaonitengenezea mimi? Yaani wewe ulitaka uniharibie. Uniambie sijui nina demu gani, sijui Fatuma, sijui nani. Mimi yule mtoto simjui. Nimemuokota juu kwa juu.
Unajua wewe unavyoishi kizamani.
Mm.
Mtu kwa mfano mimi nikwambia brother, naomba maji ya kunywa, ukaniletea soda.
Mm. Mm.
Hujatii kiu yangu.
Mm.
Nakwambia brother, mimi na njaa ya ugali na nyama, ukaletea ugali na tembe, bado hujakizi mahitaji yangu.
Mm. Mm. Ha.
Au bwana, mimi na msaada sasa hivi saa 4 hii nataka 10,000, ukaniletea 20,000 saa 12 jioni, hujamaliza shida yangu.
Sasa inategemea na wewe mtu una kiwango cha pesa alichokuwa nacho. Mm.
Sio kuwa mimi shida yangu, wewe ushapiga.
Muda mrefu.
Mimi nishamaliza shida yangu.
Sasa wewe ulikuwa unaniita, ndio nikasema kwanza mpaka nitoke ndani, nikija ndo nikusikilize.
Sasa shida yangu mimi nilikuwa pale pale baba.
Ungeniharibia ndo tatizo lako.
Na ni kweli ungeona mimi nakuharibia, lakini nilikuwa nataka nikwambie tu ukweli ndugu yangu. Pale sehemu unapokwenda sio pazuri.
Kama na wewe unataka unajifanya unamjua au ulikuwa unataka namba ya simu?
Kweli yule namjua.
Mm.
Kwani kumjua tu babangu?
Mm.
Mimi namjua vizuri sana yule.
Mm.
Yaani yule kwenye foleni akitoka yeye naingia mimi, nikitoka mimi anaingia yeye. Daktari wetu ni mmoja tu.
Mm.
Usinitumbulie macho kama poteza sindano gizani au unatunga uzi kwenye giza.
Mm.
Nakwambia hivi, yani yule mimi dokta wetu ni mmoja.
Mm. Yaani ni dokta wa familia, wewe ina maana na yule naye ni mtu asongea, una udugu naye wewe.
Wewe jifanye unielewi.
Mm.
Utanielewa hapo utakuja kulegea miguu. Si ulionaga mimi nimejitangaza kwenye ma TV kwamba ni tayari nimeshathirika.
Mm. Mm.
Yule dada ndo tunapanga naye foleni. Kwa akitoka daktari wetu huyu mmoja.
Mm. Yaani wewe hapo una
Yaani maana yangu ni hivi ndugu yangu. Wewe mimi nakupenda sana.
Alafu hapa kama kuna mvua eh?
Sio mvua mimi hapa kawaida yangu kutema mate.
Ni mvua nini? Ah.
Yaani iko hivi, mimi ndugu yangu nilikuwa nakuhitaji nizungumze nawe, nikwambie mwanangu, huyu demu sio mtu mzuri.
Mm. Mm. Yaani hapa.
Huyu demu kashaua wingi.
Choo kiko wapi hapa karibu?
Subiri kwanza, habari za choo achana nacho.
Maana nasikia tumbo lina nguruma nguruma yani.
Baba, jiandae.
Mm. Nani mimi? Mm. Kwamba
Si unaona mimi nilijitangaza kwenye matelevision kwamba tayari na yule pale naye tayari.
ndio. Mm.
Yoni, si unamjua Yoni yule dereva bodaboda anayekaa Temboni pale.
Ndio.
Alijinyonga kwa sababu baada ya kutembea na yule akasikia kwamba yule kaukwa.
Ah, yule
Yule sio mwanamke mzuri baba. Unaweza ukaenda nyumbani.
maana hapa kwa mbali nasikia sauti ya marehemu bibi inaniita. Mm.
Sasa baba nenda kafie nyumbani.
Nani mimi?
Hiyo pressure yako nenda kafie nyumbani kwenu.
Nasikia moyo umehamia upande wa kulia unadunda huko. Kwani vidonge vya UTI vinatibu au?
Katafute madaktari utawauliza.
Nani mimi?
Ndio uloo huo, msipopatikia wanawake ambao mwajui ndugu zangu. Mwanamke unapomuona jaribu kufuata protocol. Sio kila mwanamke unaenda unampalamia ndugu yangu. Haya ona sasa ameanguka maskini ya Mungu, toba. Wewe, ngoja kwani mnyanyue kwanza.